Mnamo tarehe 22 Julai 2022, serikali ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu hatua zilizochukuliwa katika kushughulikia hoja na malalamiko yaliyowasilishwa na viongozi wa vyama vya wafanyakazi madereva na wamiliki wa vyombo vya usafirishaji nchini. Kufuatia kutolewa kwa taarifa hiyo, wapo baadhi ya madereva ambao wameipokea kwa mtazamo tofauti. Kutokana na hali hiyo, wamekuwa wakipotosha taarifa hiyo na kuchochea ama kuhamasisha madereva wenzao kugoma. Uchochezi wa mgomo wao umejikita katika viwango vya posho ambavyo madereva, wamiliki wa vyombo vya usafiri na serikali waliafikiana katika vikao vya majadiliano. Viwango walivyokubaliwana ni viwango vya chini vya posho za safari, yani minimum allowances, ambapo waajiri hawaruhusiwi kulipa chini ya viwango hivyo. Kwa wale waajiri ambao walikuwa wanalipa viwango ambavyo viko juu ya viwango vya chini vya posho za safari vilivyowekwa, hawaruhusiwi kushusha viwango hivyo, kwani kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Serikali kwa kutambua umuhimu wa sekta ya usafirishaji kwa uchumi wa nchi inasisitiza kuwa nafasi ya majadiliano bado ipo wazi, na hivyo wafanyakazi madereva ambao wana hoja na malalamiko zaidi ya yale yaliyofanyiwa kazi, kwa sababu walikuwa wameleta hoja 18 na serikali imezifanyia zote. Sasa kama kuna malalamiko mengine, kama kuna hoja za ziada, wawasilishe rasmi, na sisi serikali milango iko wazi, tutashughulikia kuhakikisha kwamba tunapatia ufumbuzi wa hoja hizo. Naomba nichukue nafasi hii kuwasihi wafanyakazi madereva wapokee kwa mtazamo chanya taarifa ya serikali kuhusu hatua zilizochukuliwa katika kushughulikia hoja na malalamiko walioyawasilisha na kupitia vyama vya wafanyakazi na wamiliki wa vyombo vya usafirishaji. Nichukue nafasi hii kuwasihi wafanyakazi madereva wote nchini kuendelea kutekeleza majukumu yao kama kawaida. Na pia natoa rai kwa makundi yanayojihusisha kuchochea mgomo wa madereva kuacha mara moja, kwani kufanya hivyo ni kukiuka sheria za nchi. Hivyo serikali haitasita kuchukua hatua stahiki kwa wale wote watakaoendelea kuchochea migomo ya madereva.